I don't believe that kama ili tukio la Baba Karobo kuchomwa kisu na Sonia ni tukio halisi ama ni tukio la kweli, kwa sababu ngoja litazame kwanza.
Maana naona umeshindwa kukaa naye. Upo bize na mwanamke wako mdoli.
Huyo mdoli unayemzungumzia ndiyo msaada mkubwa kwangu mimi.
Ukitazama haya mazungumzo ambayo Baba Karobo anazungumza na Sonia, inaonekana inaweza ikawa ni ndoto au ni tukio la kweli, kwa sababu kipindi Sonia yupo kwa Madevu bafuni aliongea hivi,
Mbona kama Madevu sio mtu ambaye nimekuwa nikimfikiria? Mungu, nisaidie nitoke humu ndani nikaungane na binti yangu Karobo.
na mara baada ya kuitwa na Midevu alikuwa na wasiwasi mkubwa. Sasa kama atakuwa alitoka na kuzungumza na Midevu, je, ameamua kuzungumza na Midevu na kuyaweka sawa mambo yake, na ndio maana ametumwa aje amuue Baba Karobo ili Midevu aweze kumuoa Sonia?
Sonia, Sonia,
Ni kweli inaweza kuwa hivyo, sina hakika, lakini hii ni kama ndoto. Hebu sikiliza hapa.
Kumbe unahisi nakutania?
Lakini mpaka sasa Sonia hajui kwamba Karobo ametekwa, si ndio? Sasa ukiniambia hili ni tukio la kweli, ingawa Sonia hafahamu kwamba Karobo ametekwa, angekuwa nafahamu kwamba Karobo ametekwa, asingekuja hapa na kumuua Baba Karobo halafu asimthamini mtoto wake ambaye hayupo. Lazima angemuuliza kwanza kwamba Karobo yupo wapi, ili anapomuua Baba Karobo aweze kuondoka na nani, mtoto ambaye ni Karobo, au sio? So kwa wale wote ambao mna huzuni kuona Baba Karobo amechomwa kisu, hebu tafadhali naombeni muandike comments ambazo zinahuzunisha hapo chini, ili walau tumpatie pole Baba Karobo, na tukiamini kwamba Kichupa au Kisoda anaweza kuja kufanya kitu kwenye hili tukio. Na muda huo yafuatayo, nimefurahi sana na nimeshangilia kwa kweli. Yaani kwa jinsi ambavyo Remi amechapa mikanda mpaka amezinduka. Hebu tazama hapa. Na wakati huo sasa yeye Kizito amechapa mkanda mmoja wa uso. I say, hii ni tamu sana. Then kuna tukio la Remi amedungwa kofi moja matata, linaitwa kofi atasa. Atasa.
Pumbavu, pumbavu, pumbavu.
Anyway, karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishi kwenye uchambuzi wa concepts 4 ambazo ndani yake nitakwambia ni kipi ambacho kinaweza ku happen kwa next episode. But imani ya kwamba Baba Karobo amechomwa kisu iweke katika akili kwamba huenda ni ndoto na si tukio la kweli. Tunapo predict kwamba tukio la Baba Karobo huenda ni tukio la ndoto, ni pale ambapo Sonia hafahamu mahali ambapo Karobo yupo, si ndio? Hajui kwamba ametekwa, na nikasema angekuwa anafahamu kwamba Karobo ametekwa, lazima angemuulizia kwanza, ili anapokuwa anamuua Baba Karobo aweze kuwa na nafasi ya kuondoka na mtoto. Lakini mara ya mwisho hatukuona mazungumzo kati yake na Mr. Midevu pale nyumbani, even aliitwa, si ndio?
Sonia, Sonia.
So ukimtazama Sonia ni mtu mwenye mashaka sana, anawaza itakuwaje. Sasa kwa mtu kama huyu kuzungumza na Midevu na kuyamaliza, halafu akaja kuchukua action ya kumchoma kisu Baba Karobo, sina hakika kama ni kweli. Nadhani Baba Karobo atakuwa anaona ama anaota kile ambacho kinaweza kika happen hapo mbele ya safari. But kama ni kweli, basi tumsubiri Kichupa au Kisoda aweze kuja kutoa mrejesho wa mwisho. Je, amekufa au anapaswa kukimbizwa hospitali? Na sijajua mpaka sasa Mdoli na Kizibo wapo wapi, kwa sababu hawa ndio watu wa karibu kuweza kutoa msaada.
Ni nini wewe?
Tukija kwenye concept kuhusu Nasra na Mr. Mziki, hakika kimeumana, na kwa jinsi ambavyo Nasra anasema kwamba anafahamu kwamba Mr. Mziki ana mahusiano na Kizibo, si ndio?
Hivi Ni nani ambaye hajui kama wewe unatoka na Kizibo?
Sasa swali ni kwamba kama Mr. Mziki taarifa zake za mahusiano na Kizibo zinafahamika, je, Fashion atakuwa hajui kwamba Mr. Mziki ana mahusiano na Kizibo? Lazima kama atakuwa hajui, basi atakuwa anafahamu. Na hii ndiyo fursa ambayo Nasra anatakiwa kuitumia kuweza kukaa karibu na Fashion ili mapenzi yakolee na hatimaye kila mmoja ampende mwenzake. Yes.
Nasra, usinifanyie hivyo mwenzio.
Kwenda huko.
But kama Fashion akafahamu, huenda kukazuka ugomvi mkubwa kati yake na Mr. Mziki pale ndani pasiweze kueleweka, lakini yajayo ni matamu sana. And the concept ya tatu, baba mdogo wa Mdoli na timu yake wameplani kwamba mmoja akamrubuni Mdoli ili aweze kumpoteza katika uwepo wa Baba Karobo, na mwingine ameambiwa akamrubuni Baba Karobo ili aweze kupoteza uwepo wake kwa Mdoli. It is possible, ingawa Kichupa au Kisoda yupo. Nina hakika hili jambo Kichupa au Kisoda anaweza kuingilia kati na kulisolve, hawa watu wakajikuta wanafanya vitu ambavyo hawavielewi. Haiwezekani, lakini it is possible kama ikatokea hivyo,
Samuni, hakikisha unamchanganya kimapenzi mdogo, unamteka Baba Karobo awe mikononi mwako.
Naam bosi.
kwa sababu mlengo mkubwa wa hii plani lazima kuna tukio kubwa ambalo mbele linakuja na linaweza kupima nyoyo za hawa watu wawili wapo katika upande gani. Halafu ukikuja kwenye concept ya Remi na mama yake, hili kofi kwanza nimelipenda,
Pumbavu, pumbavu, pumbavu.
lakini pili, mama yake mara ya kwanza aliweza kupiga mpaka magoti akamwombea msamaha Remi na hatimaye mambo yakawa sawa. Lakini saa hizi sina hakika kama Rahasa anaweza kurudisha moyo wake nyuma na kuyafanya haya ambayo yameonekana hapa
Mimi naondoka mama yangu, nimefikia mwisho, siwezi kuishi na Lemi, siwezi mama.
na kumfanya Remi kuwa mke wake tena. Haitakuwa smart, haitakuwa poa kabisa. Yaani cha msingi abaki vile vile, na kwa situation ambayo imeifikia, maana yake yawezekana ameshazungumza na Karo na kila kitu kimekaa msupa, yajayo ni manono, kwa sababu Rahasa na Karo wanapaswa kuwa mme na mke. Na katika vitu ambavyo sijapenda ni namna ambavyo leo imefika wakati Sonia anamchoma kisu Baba Karobo. Hili tukio bado kwenye akili yangu linagonga kwenye concept ya kwanza, huenda kuwa ni ndoto. Na kwa namna hii Baba Karobo ni bora angebaki kuwa kilema, sio kwa mateso haya ambayo anayapata. Na muda huo nikafurahi sana kuona Remi amechapwa mikanda mpaka amezinduka, bila kusahau Kizito kimemnasa, then Kizibo amedungwa bakora aka stick. Hebu tuone hapa. Lakini pia Remi kwa upande wake amedungwa kofi moja linaitwa atasa atasa.
Pumbavu, pumbavu, pumbavu.
Siku na siku akili ziwasogee, mambo yakae vizuri zaidi. Sitamani kuona mipango ya baba yake mdogo na Mdoli ikikamilika kwa sababu ina hatari kubwa huko mbele, ni mbaya zaidi. Kwa leo sina la ziada, uchambuzi utaishia hapa. Cha msingi hakikisha kwamba una comment hapo chini ni kitu gani ambacho kimekuumiza na ni kipi ambacho kimekufurahisha siku ya leo, na umejifunza nini pia. Of course maoni yako ninaweza kuyapachika mahali na mashabiki wakayaona. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.